My brother, the governor of Nairobi City, Mheshimiwa Sonko. Your Excellency, naomba ruhusa, probably for just two things, Najib. Because Sonko has been the only governor here, I give him 1 minute, aseme jambo tu. Pale pale tu. Just 1 minute.
Asante ndugu yangu.
Welcome to Mombasa City, my friend.
Haya, wananchi wa Mombasa City, hamjambo? Mnamuona Rais Kenyatta? Mimi ningependa kwanza kumshukuru ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta na ndugu yetu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kuonesha nchi ya kuwa nchi ni kubwa kushinda wanasiasa. Mimi nakumbuka miaka mitatu minne iliyopita wakati wa siasa, hakuna vile ungegusa Raila Amolo Odinga 001 akikua. Na pia vile vile hakuna mtu angegusa Rais Kenyatta 047 akikua. Kulikuwa na siasa mbaya, siasa ya chuki. Mimi na ndugu yangu hapa gavana wa Mombasa tulikuwa tunapigana sababu ya siasa, lakini tukakaa tukiongozwa na rais na former prime minister. Wao wanapopigana kisiasa, mimi vijana wangu, vijana wa 047 wakipigana, nyinyi wananchi ndio mnaumia. So rais, pongezi, endelea na hiyo roho, kwa sababu marais wengi wale ambao wanaenda kufanya tamu ya mwisho si wengi wanajishughulisha na mambo ya kunufaisha maisha ya wananchi. Sisi tunakushukuru. Na wale wanasiasa mbaya wanapoona rais akifanya kazi, sababu rais akianza hii mradi ya regeneration of Nairobi, mambo ya kusaidia Mombasa na kaunti zingine, watu walisema ati rais anataka kuchukua Nairobi County. Leo rais amekuja hapa kwa maendeleo, kwani anataka kuchukua Mombasa? Juzi alipokuwa Kisumu, mambo ya miradi ya maendeleo na Mheshimiwa Raila Odinga, alikuwa anataka kuchukua Kisumu. Kwa hivyo watu waache siasa ya pesa nane. Council of Governors, Mheshimiwa Rais, tuko nyuma yako na tutaendelea kukuunga mkono, wewe endelea kuchapa kazi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.